Wizi ni mkubwa, na kwa sababu ya aina ya utawala uliopo, mwananchi akisema nina shida, akisema ukweli hadharani, anafuatwa usiku. Ukweli uongo? Anafuatwa usiku. Mwananchi akiongea ukweli kwenye mkutano kama huu, akasema ukweli, jioni yake ukiondoka hapa amefuatwa. Uongo kweli? Utaratibu tulio tunatumia daraja mbili siku zote ni kuandika karatasi. Na juzi tumeandika makaratasi tukaleta hapa. Tuhuma zilizotoka wazi, na nilitumia clip kama uliona. Tuhuma ya kwanza, ofisi hii rushwa. Uongo kweli? Kutoa barua shilingi 5,000 kama una keshi. Kama ni kukopa ni 10,000. Wananchi, mnanielewa? Daraja mbili, wangapi wanasema ni kweli? Kweli mikono juu. Kweli mikono juu. Mtendaji anazo, zimeandikwa maoni. Kwa hiyo baada ya mkutano hapa kuna watu wamepangwa asubuhi kufanya fujo hapa. Na ukiangalia kuna upande utauona na kelele zaidi, ndio huu uliopangwa. Lakini hiyo sikusumbue. Jambo jingine, pesa zinakusanywa za ulinzi wakati ulinzi hakuna. Tumekaa hapa ndio tukaona juzi ulinzi wa Linyanya. Kwa hiyo kuna walinzi sasa hivi. Pesa, ripoti ya mapato matumizi haisomwi, haijawahi kusomwa. Haijawahi kusomwa. Pesa zinakusanywa, wananchi hawapati haki. Na kuomba sana DC, leo tutatue solution ya huu mtaa. Na wewe unasikia mengi, una vyombo vyako pia vina habari nyingi. Polisi watakuambia hali ya mtaa huu ni ngumu.
Kazi ya ulinzi na usalama inafanyika vizuri, lakini kitu ambacho kinatupa shida na ambacho kitatupa shida hapa mbele, Mheshimiwa DC, ni kwamba ofisi yetu ya mtendaji imegeuka, imekuwa kituo cha polisi, kwa sababu anakamata, anafikisha ofisini kwake, anaamua yeye mwenyewe. Hilo ni tatizo, tatizo kubwa. Walinzi wanaotembea nao yeye wanavunja watu miguu, wamevunja watu miguu. Na nchi yetu hii inaongozwa kwa misingi ya sheria. Pamoja na kazi kubwa mtendaji anayoifanya ya ulinzi na usalama, lakini tatizo kubwa, Mheshimiwa DC, ni ile kukamata watu, kuwafikisha pale kwenye ofisi ya umma na kuweza kufanya yale anayofanya na kukubaliana nao. Mwisho wa siku hawafiki polisi, watu wanaachiwa pale. Sasa watu wanalalamika sana, Mheshimiwa DC. Kama kesho ilikuwa tunakwenda kupiga kura, Chama cha Mapinduzi kingepata. Haya nazungumza kwa uwazi kabisa, na Mungu ni shahidi. Manake DC unanifahamu tangu ukiwa tarafa, unanifahamu vizuri, na wewe umekuwa ni mlezi wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni lazima nikueleze ukweli ulivyo, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Mimi naitwa Melissa Leonard Shafii, ni mjumbe wa shina namba 11, ni balozi. Mimi nilikuwa na ombi, kwa kuwa diwani tunampenda sana, ukimwamsha kwenye ulinzi wakati wote anaamka, anakuja anakusaidia shida yako na linaisha. Nasema mbele ya Mungu asikie. Pili, mwenyekiti wetu tunampenda sana, na hata wewe ulivyokuwa ukiuliza maswali walishangilia kwa mwenyekiti, wakashangilia kwa diwani. Umemtambua yupi ni mbaya? Jibu hakuna. Tunawaomba, wewe umesema ni mlezi, kawalee hawa watu watumikie sisi. Sina kero nyingine.
Mimi hapa naitwa Juma Serengeti, ambaye hanijui atanijua leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nilishakwambia tangia zamani, kero zangu hawafanyie kazi kwa sababu hawa polisi hawa sasa. Nakwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wana kero. Unawapigia, umekamata mtuhumiwa, wanakuja wamelewa. Halafu baadaye wanajiakti kidogo, wanazunguka tu, wanakula mafuta, gari zinatumika mafuta yameisha. Ukienda kuwaambia eti mafuta hawana. Je, serikali kama haina hela ya kuweka mafuta, wananchi kama wananchi ataipata wapi? La pili, Huyu mtendaji anafanya kazi vizuri. Ndugu zangu, mimi nikwambie ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mtendaji huyu tunapishana naye masaa yote, anazunguka. Unasikia mtendaji? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unajua kuna watu wanakuwa na kero zao za chukichuki ambaye wanakunywa gongo asubuhi, akienda kuzisimamia wanamuona ni mbaya. Kwa hiyo huyu mtendaji akisema sijui mnamhamisha, na mimi na staff kazi, mimi sitaki kwa kweli. Mtendaji anafanya kazi nzuri. Mtendaji huyu nilienda ofisini kwake nikamwelezea, bwana, kuna mtu anataka achome kisu kwenye nyumba hapo hiyo ya mchina alikuwa anatengenezea yale mafuniko ya chemba. Nikaenda mpaka ofisini kwake, akanielekeza, akanipa utaratibu, akasema mimi sio huku, mtendaji ni mwingine. Nikasema sijui, kwa kuwa wewe ni serikali moja, tufanye mawasiliano. Akanielekeza nenda Blue House utawapata askari polisi wako pale. Ninapoenda pale mheshimiwa, wananiambia gari haina mafuta, una uthibitisho gani? Uthibitisho, nimekimbia mkuu, nataka kuvunjika, alafu unaniambia uthibitisho. Nampigia simu, naenda.
Na mimi nawaambia kabisa, daraja mbili tena kuna watu wanajulikana hapa, wapo kwa jina, wapo na familia, na kuna familia zingine hapa zinarisi wizi kuanzia baba, mtoto na wajukuu.
Ukimgusa mtu familia na kuvamia.
Nakwambia, naomba nikuhakikishie, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Watu wote mnaopambana kuhakikisha kwamba mtaa uko salama, fanyeni kazi, msiogope. Msisikilize vitisho na maneno ya watu. Mtu akikugusa katika utendaji wako wa kazi, sisi tutashughulika naye. Tunataka watu wetu waishi vizuri. Lakini ndugu zangu, ninalo jambo lingine la pili kuhusiana na hali ambayo tuko nayo, hali ya ushoga imekisiri. Lazima tuiseme. Vijana wetu tusipowanusuru, vijana wa kiume tunaenda kuwapoteza. Maana yake hatutakuwa na mwendelezo wa taifa. Lazima tuchukue hatua, na sisi tutaunda task force ya wilaya ambayo itakuwa na vijana kadha wa kadha ambao watakuwa wanafanya operation ya kuwakamata. Na uzuri, katiba yetu imetoa adhabu za watu hawa, ziko wazi. Wenzetu nchi nyingine jirani wanahangaika kutengeneza katiba, sisi katiba tunayo siku nyingi na adhabu zake ziko wazi. Niwaombe ndugu zangu, wewe ingia huko tu, miaka 30 itakuhusu. Amina. Tunaomba jamani, tunahitaji taifa la Tanzania liendelee kuwepo. Tukiruhusu haya mambo yaendelee, mwisho wa siku tutakosa taifa. Tutakosa taifa. Na niwaombe ndugu zangu, tuangalie sana mazingira ambayo watoto wetu wanaingia kwenye hatari hii. Akina mama, kwanza mnapenda kupeleka watoto wenu sokoni. Kule wanakutana na mambo mengi, wanakutana na watu ambao wamechanganyikiwa, wanakutana na watu ambao wana malezi tofauti. Lakini vile vile tuangalie hata kwenye maeneo yetu ya shule, hasa kwenye shule za private. Kuna baadhi ya walimu wanafanywa kuwa mawakala kufundisha watoto mambo ya kulawitiana. Ndugu zangu, lazima tuchukue hatua, tutafute mwarobaini wa hili jambo ili tuweze kunusuru watoto wetu. Lakini na sisi kama wazazi lazima tutimize wajibu wetu kwa kuhakikisha kwamba tunafuatilia maendeleo ya watoto akiwa nyumbani na akiwa shuleni, ili tujue kwamba watoto wana changamoto gani. Lakini niombe sana ndugu zangu wazazi, hasa tunapoangalia vipindi vya TV, watoto wetu tunawafungulia channel zipi? Wakati mwingine tunawa-expose kwenye channel ambazo zinawavutia kuingia kwenye haya mambo. Naomba sana tudhibiti program za TV kwa watoto wetu. Lakini na sisi tumekubaliana kwamba kwenye mitaa yetu hatutaruhusu taasisi za ovyo ovyo ambazo hatuna historia nazo ya namna zinavyofanya kazi kuja kutoa elimu mbalimbali. Lazima tujiridhishe vya kutosha Na kisha jiridhisha, lazima tuwape watu wa kuwafuatilia kuona namna wanavyofanya kazi. Yote haya ni kuhakikisha kwamba tunachukua hatua na tunadhibiti hili wimbi kubwa ambalo linakuja kuharibu vijana wetu. Lakini tunaomba na nyinyi wazazi muwe walezi wa kweli kweli. Msiache watoto wenu walelewe na TV, msiache watoto wenu walelewe na house girl. Nyinyi hamkulelewa hivyo na wazazi wenu. Rudini kwenye misingi ya ulezi, muokoe watoto wenu. Ikiwa ni pamoja na kuwapeleka kwenye ibada na kwenye swala, lakini vile vile na kufanya vikao vya kifamilia, itawasaidia sana kuokoa hili tatizo. Na mimi niombe ndugu zangu wenye viti wa mitaa wote mlioko hapa, miradi yote, vitu vyote, maoni yote, mapendekezo yote lazima yatokane na hawa watu. Tuitishe mikutano ya mitaa, wananchi waelezwe mipango ya serikali, wananchi washirikishwe mipango ya serikali, wananchi watoe maoni yao namna wanavyotaka serikali yao iwafanyie. Hayo maoni ndio yaletwe kwenye WDC, WDC yajadili na yapeleke kule. Lakini msipofanya hivyo mtashindwa kupata vipaumbele ambavyo vinahitajika kwenye mitaa husika kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo niombe sana, na niombe, hii mikutano sio hiari. Kama umekuwa mwenyekiti wa mtaa, mkutano ni lazima kwa wananchi wako, na kila baada ya miaka miwili, miezi miwili, miezi mitatu miwili, utaratibu ni miezi miwili, mkutano unafanyika. Na kwenye mkutano pale mtasoma kama kutakuwa na mapato na matumizi yasomwe, kama kutakuwa na changamoto zozote zielezwe, kama kutakuwa na fursa za maendeleo zielezwe. Na nitafurahi sana kama mtakuwa mmewaeleza wananchi kwamba barabara hii tayari inaanza kujengwa, wananchi wajue, kwa sababu ni haki yao kujua. Hatutaki kuona mradi unafanyika wananchi hawajui. Nyinyi ndio wenye mradi, lazima mjue na mtusaidie kulinda ule mradi. Mkijua hata wakiiba mafuta au unajua, huku kwenye jamii kuna watu ambao wana taaluma nyingi nyingi, tuna mainjinia huku, tuna watu gani. Kama barabara inasemwa itawekewa lami yenye inchi labda 2, si ndio? Tukaweka kwenye matangazo pale, wananchi wakasoma wakajua. Yule mkandarasi akiweka inchi 1.5, wananchi watahoji. Wakihoji atarudia, atafanya vile ilivyotakiwa, na hivyo mtakuwa mmeshiriki kuokoa fedha ya taifa na fedha ya nchi yenu. Kwa hiyo niombe sana, hao wananchi hatutaki kuwaficha, kwa sababu hivi vitu tunafanya kwa niaba yao. Lakini ndugu zangu, sisi mwaka kwa mwaka huu, nyote mnafahamu daraja mbili tulikuwa tuna ofisi ya kupanga ya kata, fedha zimeshatengwa na nyumba na tumeshanunua eneo, nyumba eneo, of course ni nyumba ile itabomolewa, inabomolewa na itaanza kujengwa ofisi ya kata. Rai yangu mtendaji, Mheshimiwa diwani na ODC yako, tunataka ndani ya miezi mitatu ofisi hii ianze kufanya kazi. Pesa sinayo. Hatutaki kusikia mtu anaitwa mchakato. Mchakato tulishazika miaka kadhaa iliyopita. Tunahitaji maendeleo. Watu hawa wanataka wahudumiwe kwenye ofisi yao. Mtendaji, naomba unisikilize vizuri. Nimesema ndani ya miezi mitatu tafuteni mkandarasi, na uzuri wa siku hizi tunafanya kwa kutumia force account. Anzeni mchakato kuanzia kesho wa kujenga ofisi. Ramani mnayo, kwa sababu ramani za kata zipo. Kama huna kachukue kwenye kata zingine. Chukua ramani mojawapo nzuri ambayo imekubalika katika jiji letu, mjenge ofisi. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, lakini tumetenga fedha kwa ajili ya kuhudumia hizi barabara za ndani karibia milioni 68. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu watu wa Arusha, sisi ni wajanja, tuishi kijanja. Ukipewa sifa ya Geneva of Africa basi itendee haki. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, naomba sana Tuzingatie swala zima la usafi wa mazingira. Lakini tunapomalizia, ndugu zangu, nimewaambia tunaenda kuweka miundombinu ya taa za barabarani na kamera. Daraja mbili huku kuna wezi wanaiba betri za sola zile na timu ile milingoti ile ya sola mmeiba pale, ile barabara ya nani ya Breweries, ile barabara kuanzia Breweries pale mpaka Relini ile ilikuwa inataa, ilikuwa inawaka, mkaiba. Na mimi nawaambia, naomba niwaambie, nikikuta tumekataa mkaiba alafu mkashindwa kuwataja wezi, nitaitisha mkutano na wananchi nitawalazimisha mlipe. Lazima mlinde hizo miundombinu tunayoiweka, iwe ni ya umeme, iwe ni ya maji, iwe ni ya chochote kile. Hili jambo sahihi kabisa, kwani wezi wanaoiba mistimu hamwajui? Na mimi nawatangazia vita wale wanaouza scraper. Tukiwakuta wana miundombinu au vifaa vya serikali, kesi ya uhujumu uchumi. Na wale watatusaidia kutafuta waliotuibia hata taa zetu zile, watasema naomba wewe salama yako, mtu akikuletea kile kifaa njoo useme nimeletewa na mtu fulani, tushughulike naye. Usiposema tutashughulika na wewe na utalipa vyote vilivyopotea hata miaka ya nyuma. Naomba sana tulinde miundombinu yetu. Tunafanya hivi kwa manufaa yenu ili mkae na kuishi salama. Naomba sana ndugu zangu, kwenye jambo hili hatuna mzaa hata kidogo. Ndugu zangu, kutokana na muda tungekuwa na mengi ya kusema, lakini yatosha kusema. Tunashukuru sana viongozi wenu. Mheshimiwa Diwani, unafanya kazi nzuri sana. Kila siku unaniletea shida za watu wa daraja mbili, na naona namna gani unavyohangaika na watu wako. Tunahitaji viongozi wanaojali shida za watu. Tunahitaji viongozi wanaosemea matatizo ya watu. Tunahitaji viongozi wanaoshirikisha watu wanaowaongoza. Lakini nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi kubwa unayoifanya, na mara nyingi umekuwa ukinipigia simu na kuniambia mambo mbalimbali. Tunashukuru sana. Lakini mtendaji, nikushukuru sana, unafanya kazi nzuri
sana sana.
Na nimesikia kuna watu walitaka kumshughulikia. Fanyeni hiyo kosa muone. Hamjawahi kuona rangi yangu nyingine. Kama mnataka muishi vizuri, tulieni, acheni uhalifu. Ukileta uhalifu, ndio maana mtendaji anatoka ofisini halali anakuja kufanya kazi yako wewe ulale vizuri.
Ni kweli kabisa.
Kama mtu anaacha kazi yake, anaacha kitanda, anaacha mke wake, anakuja kulinda wewe, halafu watu wanatoa midomo. Naomba hili jambo mliache. Daraja mbili mmeshindikana
kabisa.
Na nawaambia tunatoa mwezi huu. Tunatoa mwezi mmoja. Acheni. Narudia mara pili, acheni. Narudia mara tatu, acheni.
Amina.
Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tunakushukuru sana viongozi wa chama, mnajua kufuatilia utekelezaji wa ilani. Adamu, unapambana kweli kweli, na lazima mfuatilie, sababu viongozi waliahidi kuwafanyia watu maendeleo kadhaa, si ndio? Nyinyi ndio wafuatiliaji wa karibu. Fuatilieni, mkiona hamjapewa ushirikiano, chukueni hatua. Viongozi tupo, tunahitaji tuone mambo yote yanayoahidiwa yanafanyika kwa wananchi, sio kipindi cha kupiga bla bla. Muda wa bla bla umeisha. La mwisho, naomba wenye viti wa mitaa fanyeni mikutano, wapeni wananchi haki na fursa ya kupata mikutano ambayo ni haki yao. Waseme, chukueni maoni yao, lakini warudisheni mrejesho kwa mambo mbalimbali ambayo serikali inatoa maelekezo au ushauri ambao au serikali inataka wayafanye. Huku ndiko kushirikisha serikali na wananchi.